Bwana, welcome back mabibi na mabwana, wadai kwa wadaiwa, karibuni sana. Hii ni Indiana Media, nimesimama hapa mbele yako Ishara Update, lakini pia niko na mtu wangu wa nguvu Zulu Daudi Kibogogo. Tunazungumza mawili matatu kuelekea mchezo wao dhidi ya Young Boys, kuelekea group yao ilivyo, lakini pia ligi kwa ujumla. Lakini hata hivyo, kabla ya ligi hii na kalenda kutoka, Zulu Daudi alitangaza kuwa mchezaji huru, free agent. Pia tungetamani kujua sasa amepata klabu ambayo ataichezea, vitu kaa hizo, tutapiga naye mastori tuweze kujua nini ni nini. Endelea sana kutufuatilia Indiana Media. Kaka, hali gani?
Salama.
Mambo anasemaje?
Yako poa.
Mishe poa.
Eh.
Naona umemaliza mazoezi, mwili umekaa sawa sasa.
Eh, tushamaliza mazoezi hapa sasa hivi ni sawa kabisa.
Yes. Back in days ulijitangaza na kupitia vyombo vya habari kuwa wewe ni free agent. Ningetamani kujua sasa imekuwaje mpaka sasa umeendelea kubaki kwenye klabu ya SD Sport huku ikiwa inajulikana wazi kwamba wewe ni free agent.
Ya, kwa sasa hivi mpaka sasa hivi niko free agent, lakini kwa namna moja ilitakiwa nibaki kwa kuwa niliangalia namna ya kundi ilivyokuwa, ndo sababu ya mimi kunifanya mimi nibaki na timu.
Yes. Kuna group lenu mmepangwa na Young Boys ambao kwa namna moja tunaweza tukasema una rekodi nzuri kwake, lakini pia umepangwa na Abetro Habe ambaye ni mtani wako ambaye liko wazi kabisa kwamba yeye kuwa ni giant kwako, lakini pia upande wa Mana Kali na yeye pia rekodi inatueleza kwamba iko vizuri kuliko wewe. Kama mchezaji ambaye ndio nyota wa S ya pili, umejipangaje kulingana na timu hizi ambazo zote zinaonekana kwamba zina shauku?
Ya, tumejipanga, maandalizi ni mazuri. Unajua timu za kambini waga zote ni niseme ni level moja kwa kuwa maandalizi ni mamoja. Maandalizi ni mamoja, sio tu kwamba hawa wako hivi na hivi, hapana. Mabadiliko kutokana tu na michezo yenyewe. Ya, tumejipanga vizuri na tunaandaa vizuri kutokana na mchezo wa Young Boys. Tunausubiri hiyo tarehe 25, tutapambana nayo, tutakabiliana nayo na naamini tutazidi kuongeza rekodi zidi yao.
Pressure kwako iko vipi kulingana na mchezo wa dabi sasa ambayo ndo dabi kubwa ambayo ni kubwa kwenye ligi hii? Pressure yako kama mchezaji iko vipi kuelekea Abetro Habe?
Unajua sasa hivi nimecheza michezo mitano na timu ya Abetrua. Kiasi kwamba siwezi nikawa na pressure yoyote kukutana nao. Kwanza ni furaha yangu ili kuangalia namna ya kuzidi au kutoa rekodi moja baada nyingine kutokana na wao waga wanatutambia sana. Yeah.
Lakini pia ni mchezaji ambaye una mafanikio, umecheza nusu fainali zaidi ya nne, umechukua kombe kwa upande wa S ya pili. Matamanio yako ni yapi sasa kwenye ligi hii?
Naamini tunaweza tukafika mbali. Tulivyojipanga kabisa tunaweza tukafika mbali. Yaani cha kuwaomba tu mashabiki watakao kuja kutusapoti waje kwa moyo mmoja, naamini hatuwezi tukawaangusha kama ligi zingine zinavyojitokezaga.
Morali ya wachezaji wenzako kwenye kambi iko vipi?
Hatuko sawa tu kama tunavyokuaga. Yeah.
Pia tumezoea kunakuwa na usajili ambao mnakuwa mnaufanya. Vipi ule muunganiko utakuwepo? Ningetamani kujua hilo.
Unajua timu zote kambini zina tabia za hivyo. Na wale ni tuseme kwamba wale ni wachezaji wetu, ni nguvu kazi yetu sisi, watakuwepo. Yeah.
Zulu, pia ningetamani kujua ligi hii umejiandaa kama nafasi gani, kwa sababu umekuwa ukichezesha nafasi nyingi kulingana na uwezo wako ulivyo, kwa sababu una uwezo tofauti na wachezaji wengine, unaweza ukacheza katikati, unaweza kuwa mshambuliaji wakati huo huo. Raundi hii au kwenye ligi hii umejipangaje kama wewe mchezaji, umejiandaa katika nafasi gani?
Nimejiandaa katika namba 10 na hisi ligi hii nitapambana kama namba 10 kuisaidia timu. Yeah.
Neno moja kwa wadau wa soka lakini pia mashabiki wanaokufuatilia kupitia Indiana Media leo.
Niseme shukrani sana na mzidi kufanya kitu kama hichi kwa kuwa huku ndo kutuelimisha sisi na kutupa nguvu. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, huyu ni Zulu Daudi Kibogogo, ni kutamatisha tu na ya kwake aliyoyazungumza. Nadhani kuelekea ligi chochote kitakwenda kuonekana wazi, kile alichokizungumza na hata kile ambacho kipo nyuma ya pazia. Naitwa Ishara Update, hii ni Indiana Media.